Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hapa tupo katika hospitali ya wilaya Nachingwea ambapo Jamiatul Islam Ahmadiyya katika kuadhimisha siku ya Masihi aliyeahidiwa. Leo hii wa Jumuiya ya Islamu Ahmadiyya kutoka kanda ya Kusini wamekusanyika katika eneo hili la Nachingwea kwa ajili ya kuadhimisha siku hii, ikiwa sambamba na kufanya zoezi la utoaji wa damu kwa ajili ya kuokoa maisha. Hii zoezi hili ni sehemu ya shukrani kwa Allah tabaraka wa taala kwa kuwa sisi kama Waislamu tumeweza kumpokea Masihi aliyeahidiwa alayhi salatu wasalam, ambaye kwa sababu yake yeye basi tumepata uongofu wa kutosha. Kwa hiyo ndugu zetu mbalimbali wanajitolea zoezi hili la damu kufanya shukrani kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Mbele yangu waliokuwepo hapa ni sehemu tu ya Ahmadiyya ambao kwa namna moja ama nyingine wamekuja na wanaendelea kujitolea zoezi hili la utoaji wa damu. Lengo kubwa ni kuokoa maisha ya watu ambao kwa namna moja ama nyingine wanapata matatizo mbalimbali yanayohusiana na ukosefu wa damu. Kama Jamiatul Islam Ahmadiyya tupo mstari wa mbele katika kuhakikisha kwamba damu kama sehemu ya uhai, basi na sisi tunachangia kwa ajili ya kuokoa maisha ya watu mbalimbali. Mpaka sasa hivi takriban watu wasiopungua 45 mpaka 50 tayari wameshajiandikisha kwa ajili ya zoezi la utoaji wa damu na bado watu wanaendelea, wake kwa waume. Tunaendelea, na kama haitoshi ni kwamba katika kuadhimisha utoaji wa damu siku hii kwetu sisi ni muhimu sana, kwa sababu ni tunaguswa katika swala zima la kumtumikia Allah tabaraka wa taala, na tunatoa damu kama shukurani kwa ajili ya kumpokea Masihi aliyeahidiwa alayhi salatu wassalam. Tunaendelea, watu bado ni wengi na wanaendelea. Kwa Allah amewajalia, amewapa moyo wa kujitolea, kwa sababu kumbuka kwamba damu ni kitu pekee ambacho hakina mbadala katika maisha ya mwanadamu. Mtu akipungukiwa na damu hakuna kitu kingine ambacho kinaweza kumsaidia, lakini wito unatolewa kwa jamii mbalimbali na watu kuweza kujitolea kwa ajili ya kuhakikisha kwamba sisi wenyewe ndio tunaweza kupokezana damu. Kumbuka kwamba damu haina mbadala wake, isipokuwa sisi wenyewe ndio watu ambao tunaweza tukapokezana damu kwa ajili ya kuokoa na kuendeleza maisha. Kwa hiyo Jamiatul Islam Ahmadiyya iko mstari wa mbele katika kuhakikisha kwamba damu inakuwa ni zawadi pekee ambayo unaweza kumpa mwanadamu mwenzako kwa ajili ya kuhakikisha uhai wake. Zoezi kama hili si mara ya kwanza kufanyika hapa Nachingwea. Zoezi hili limefanyika mara nyingi sana katika Tanzania na kwingineko duniani katika swala zima la kuchangia damu. Mwezi uliopita tu katika maadhimisho ya siku ya mwana wa Masihi aliyeahidiwa katika jiji la Dar es Salaam, vijana takriban 100 walichangia zoezi la utoaji wa damu na hatimaye ikapatikana damu nyingi sana kwa ajili ya kuokoa maisha. Na sisi pia katika kuunga mkono jitihada za Allah tabaraka wa taala kwa kumtupa shukrani, kwa kutupatia Masihi aliyeahidiwa na sehemu ya shukrani, tunaendelea na zoezi kama hili la kutoa damu. Na yamkini hatutaishia hapa tu, tutaendelea kutoa damu pale tutakapohitajika, na kama itoshi tunaomba na jamii pia ione umuhimu wa jambo hili na ijitahidi kutoa damu kwa ajili ya kuokoa maisha. Kauli mbiu yetu ni kwamba upendo kwa wote bila chuki kwa yote, okoa maisha, changia damu, changia damu, okoa maisha. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bigi. Bigi yupo Bigi? Ah, huko kaibiwa mtu. Ah. Bwana Bigi kaja. Bwana magari ya watu.